Naam, karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB.
Karibu mtazamaji, mie niite Gladys Mungai.
Rais William Ruto ametangaza siku 7 za maombolezi kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga.
Katika tangazo rasmi lililotolewa leo katika Ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto aliagiza bendera ya taifa ipeperushwe nusu mlingoti kote nchini na katika balozi zote za Kenya na nje ya nchi hadi siku za mazishi ya Odinga zikamilike.
Akimtaja kama kiongozi wa kipekee na mwanamageuzi jasiri, Rais Ruto alisema kuwa maisha na urathi wa Raila yataendelea kuwa mfano wa kuigwa na vizazi vijavyo.
Ben Chumba anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Biwi la simanzi lilitanda katika Ikulu ya Nairobi huku ujumbe uliosikitisha taifa ukisomwa.
It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons.
Rais William Ruto akitangaza taarifa ya kifo cha mtu aliyemtaja kuwa kiongozi wa kipekee.
Raila Amolo Odinga is truly a once-in-a-generation leader, a man whose ideals transcended politics and whose legacy will shape the destiny of Kenya for generations to come. A giant who towered for decades over our democratic landscape. He was a colossus of Kenya's modern politics, an indomitable warrior in our struggle for freedom and prosperity, and a statesman of boundless selflessness.
Kupitia taarifa rasmi, Ruto alithibitisha kuwa Raila Odinga alifariki akiwa nchini India alikokuwa akitibiwa.
For decades, Raila dedicated his life to the pursuit of justice, equity, and freedom. He endured detention and persecution so that this nation might know and enjoy democracy. He championed reforms that gave birth to the rights and freedoms we hold dear today. His voice spoke for the oppressed. His conviction inspired generations, and his vision shaped the course of our history.
Rais alitangaza siku 7 za maombolezi ya kitaifa.
In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection.
Ruto pia alitangaza kwamba Raila atazikwa kwa taadhima zote za serikali kama ishara ya heshima kuu anayopewa na taifa hili.
A committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. At the same time, the Government of India, at the request of the Government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister.
Ruto pia alitoa risala za rambirambi kwa Mama Ida Odinga na familia ya Odinga.
Fellow patriots, we have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy. Let us come together as he always urged us to do, not as rivals, but as brothers and sisters bound by a shared destiny. As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example.
Ben Chumba, Darubini.